Leo tuko wilaya ya Malinyi kama sehemu ya maendeleo ya mwendelezo wa utekelezaji wa mradi wa AIDI. Mradi wa AIDI unasema Accelerating Innovative Delivery. Kwa Kiswahili ni mradi unaokwenda kuchochea ongezeko la matumizi ya teknolojia na bunifu mbalimbali zitakazopelekea kuongeza ufanisi na tija kwenye kilimo na wakulima ili waweze kupata mafanikio na manufaa makubwa zaidi kiuchumi. Mradi huu unatekelezwa kwenye wilaya nne: Mvomero, Morogoro vijijini, pamoja na manispaa pamoja na halmashauri ya Malinyi. Mradi huu katika hizo wilaya zote umelenga kufikia wakulima 65,000 na mpaka sasa hivi tumeshafikia wakulima zaidi ya 53,000 na mfumo wetu ni rahisi sana. Sisi tunafanya kazi kwa karibu na serikali kupitia halmashauri, kupitia maafisa kilimo, lakini pia mradi huu unatengeneza watu wanaojulikana kwa jina la VBA, Village Based Advisor. Hawa ni wakulima viongozi wanaopatikana kwenye vitongoji na vijiji ambako mashamba ya kilimo yapo. Tunawajengea uwezo, tunawapatia uwezo wa kufundisha wengine, kusimamia wengine na kuendesha kilimo kwa tija. Hawa ndio wanaofundisha wengine, ndio wanaofikia wakulima kutoka kwenye maeneo yao wanayoishi, na hawa ndio wanaokwenda kutransform na kubadilisha kilimo. Kwa hiyo kupitia utaratibu huu tunaamini tutatengeneza wakulima viongozi wengi zaidi, wenye ujuzi zaidi na wenye uwezo zaidi, ili hata mradi utakapoondoka wataendelea kujisimamia na kufanya shughuli zao za kilimo kwa tija na kwa manufaa. Nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya Malinyi, Rose Robert Manumba, idara ya kilimo, idara ya ushirika. Tumefanya kazi nao kwa karibu sana toka mwanzo. Tulikutana na watu wa ushirika, tulikutana na vyama vya ushirika, na leo tumekutana na AMCOS na wakulima na viongozi waandamizi ambao ni wakulima, ambao wote kwa pamoja wanakwenda kutengeneza mjengeko unaotengeneza mfumo wa kuwawezesha wakulima kulima kwa tija, kuvuna kwa taratibu za kilimo zinavyotaka, kuweza kutunza mazao yao kwa pamoja, na mwisho kuuza kwa pamoja na kupata bei nzuri na kuweza kubageni, kushawishi mabenki, watu wa pembejeo, kuwaletea huduma hizi kwa karibu na kwa ufanisi kwa gharama ndogo, ili waweze kuzalisha na kufanya kilimo kwa tija zaidi. Ni hayo.